Kijana mwenzangu, popote pale ulipo, naomba nikukumbushe kwamba jukumu lolote lile la kubadilisha maisha yako liko chini ya mikono yako mwenyewe, na jukumu la kubadilisha maisha ya familia yako liko kiganjani mwako mwenyewe. Jukumu la kuifanya Tanzania kuwa taifa la kupendeza liko mikononi mwako mwenyewe. Jukumu la kuifanya Tanzania isonge mbele liko mikononi mwako mwenyewe kama Mtanzania. Hizi harakati za kubadilisha uchumi wa Tanzania hujaanza leo wala hazijaanza kwa Rais John Pombe Magufuli tu. Anachokifanya ni kwamba kimsingi yeye ndo ameweza kutuonyesha kwamba pale ambapo taifa linataka kufikia mafanikio makubwa, basi mwenye wajibu na jukumu la kuleta mabadiliko hayo ni mwananchi mwenyewe na au ni nchi yenyewe. Na hakuna taifa au duniani ambalo limeweza kusaidia taifa jingine au kunyanyua uchumi wa taifa jingine. Kila taifa daima huwa linajipigania. Leo katika maisha yangu, katika pitapita zangu huko, nimekutana na interview ambayo kimsingi nadhani kwamba inaweza ikawa inakusaidia. Na hii interview ndio imenipa jukumu, imenifanya mpaka niwashe mikrofoni zangu, niwashe vifaa vyangu ili niweze kukuletea, uweze kujifunza hapa, kama vile kwa jicho ambalo na mimi pia nimeona kwamba kiukweli kuna jambo ambalo tunaweza tukajifunza hapa kama Watanzania, especially kama vijana ambao mara nyingi tumekuwa tukipiga kelele kuhusu ajira, kuhusu upatikanaji wa kazi. Hata kama wakati mwingine tunajisahau ya kwamba wajibu wa kubadilisha maisha yetu ni sisi wenyewe na hamna mtu mwingine ambaye atakuja kutubadilishia maisha yetu. Sasa ili tuweze kufikia mabadiliko chanya kwenye nchi hii, ni wazi kwamba kabisa kwa mfumo ulivyo, sisi wenyewe tunapaswa kujifunga mikanda kama baadhi ya nchi ambazo zimekuwa zikifanya. Na wakati mwingine unaweza ukawa unashangaa kutoka kwenye interview hii utakapokuwa unaisoma. Unajua, nilikuwa sijui kwamba wakati sisi tunapata uhuru mwaka 1961 tulikuwa tunaizidi China kwa wastani wa uchumi, kwa maana ya kwamba China walikuwa maskini zaidi na sisi tulikuwa tuko juu kiasi fulani zaidi yao. Sasa swali ambalo unaweza ukawa unajiuliza ni kwamba ni kwa namna gani nchi ya China imeweza kufanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi mpaka kuwa nchi ya pili kwa uchumi mkubwa, lakini kuongoza kwa nchi ambayo inakuza, kwa nchi ambayo uchumi wake unakuwa kwa haraka duniani. Na wamefanyaje mabadiliko? Na kitu kingine cha ajabu ni kwamba nchi ya China kwa kiasi kikubwa ndo nchi ambayo imefanikiwa sana kuondoa umaskini kwa watu wake. Inakadiriwa kwamba zaidi ya 90% ya watu wa Jamhuri ya Watu wa China wameondokana na umaskini. Sijui kama unanitambua. Yaani generally maskini ni wachache sana kuliko unavyofikiria, kuliko nchi nyingine ile inawezekana. Sasa nilikuwa najaribu kujiuliza, sisi tuna mahusiano makubwa na mazuri sana na nchi ya China, mahusiano ambayo yalianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ambao tunapata uhuru. Na mara nyingi hata ukisoma kwenye historia unaweza ukapita pita kwa wale ambao wamesoma historia ukapata kabisa kwamba kuna baadhi ya sehemu ambayo uhusiano wetu na China ulikuwa mkubwa kiasi kwamba kuna wakati kulikuwa na mabadilishano ya wanafunzi ambao nadhani bado yapo. Kwa maana ya kwamba kuna wanafunzi ambao walikuwa, kuna kipindi ambacho cha Mwalimu Nyerere, mimi nilipata kufundishwa na mwalimu ambaye alipata nafasi ya kwenda kusoma masomo China pamoja na Japan na yani hii bara la Asia tulikuwa na mahusiano nayo mazuri, na mpaka sasa uhusiano wa China umeendelea kuwa imara na Tanzania. Na kama unavyojua ni kwamba juzi tu tumetoka kupokea ugeni wa waziri mmojawapo wa China, alikuja kumtembelea Rais John Pombe Magufuli kule Chato, na akaahidi pia kusaidia hospitali ya Chato. Sasa katika pitapita zangu nimekutana na interview ambayo inaweza ikawa inakufungua. Hii interview kimsingi ilikuwa ni interview ambayo ilifanyika kati ya mwandishi wa gazeti la The Guardian Bwana Daniel Semberia na aliyekuwa balozi wa Tanzania kati ya mwaka 2012 mpaka 2017. Huyu si mwingine, mtaniwia radhi kama nitakosea kulisoma jina hili. Alikuwa anaitwa Bwana Lu Youqing. Lu Youqing. Na hii interview waliifanya, mwandishi wa The Guardian Bwana Daniel alifanya akiwa anataka kujua mtazamo wa China juu ya Tanzania. Na swali kubwa ambalo lilikuwa linatawala katika interview hii ambalo lilipelekea maongezi haya ni miaka 20 kuanzia wakati ule, yani kuanzia mwaka 2014, yani baada miaka 20 baada ya mwaka 2014, yani mpaka tuseme kama ni miaka 20 tunazungumzia takriban miaka Mwaka kati ya 2014 mpaka 2034, wakati huo alivyokuwa anaiona nchi yeye, je, alikuwa na mtazamo gani? Alikuwa anaweza kupasivu kwamba miaka 20 baadaye uchumi wa Tanzania ungefikia kiwango cha uchumi wa China? Ikumbuke hii interview ilifanyika mwaka 2014, na kikubwa zaidi ni kwamba kwa wakati huo bado sisi tulikuwa kwenye nchi maskini. Tunamshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli ambaye amefanya kwa jitihada zake, ameweza kutuonyesha kwamba hivi vitu vinawezekana na inawezekana Tanzania pia ikaifikia China katika maendeleo, kwa maana ya kwamba kama China waliweza kufanya mageuzi ya kiuchumi na mpaka sasa wakawa ni taifa ambalo linaongoza kwa uchumi wake kukua, na taifa lenye nguvu sana uchumi wake duniani, na taifa ambalo pengine linauza sana bidhaa zake duniani, ilikuwaje Tanzania ambayo walikuwa marafiki zao na ambao almost walikuwa katika level sawa ya kiuchumi au ilikuwa naizidi kiuchumi ikabaki nyuma wakati China ikafanya mageuzi? Ni vitu gani ambavyo vilisaidia China kufanya mageuzi mpaka, kwa sababu kama walipata uhuru mwaka 1949 mpaka mwaka 2014 ilikuwa ni takriban miaka 65. Ndani ya miaka 65 wale jamaa walifanya nini ambacho kiliwaletea mageuzi makubwa ya kiuchumi na kuwa taifa ambalo lina nguvu? Na ilikuwa kuwaje rahisi kwa China wao kuweza kufikia uwezo wa kufuta umaskini kwa kiasi hicho kwa wananchi wake? Kwa maana ya kwamba mabadiliko ya uchumi wa China ambayo tunayaona sio kwamba umeenda tu kwenye uchumi peke yake, ni mabadiliko ambayo yana reflect kwenye maisha, hali ya maisha ya Wachina wote tunaweza tukasema. Na ndio maana unaona kwamba kwa kiasi kikubwa zaidi ya 90% ya Wachina mpaka wakati ule hawakuwa kwenye umaskini, walikuwa wameshakombolewa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa kwenye maisha mazuri, ni watu ambao walikuwa na uhakika wa mlo, ni watu ambao walikuwa na uhakika na huduma za kijamii. Hopefully kwa juhudi ambazo zinafanyika na rais wetu wa sasa, sisi pia baada ya muda tutafikia. Sasa nisiharibu sana kukupa ladha, lakini ukweli ni kwamba hii interview ni nzuri. Mimi naipenda kwa sababu mara nyingi sisi kama vijana huwa tunafanya majadiliano kwa kuongozwa na vile vitu ambavyo tunavisoma sisi wenyewe ndani ya saiko yetu, yani vile vitu ambavyo vinatuzunguka. Lakini kuzipata interview kama hizi wakati mwingine inakuwa ngumu, kwa sababu kwanza interview imefanyika na gazeti la The Guardian, na gazeti la The Guardian limeandikwa kwa Kiingereza, na vijana wengi mara nyingi huwa hatupendi kupita kujifunza vitu hivi, kupita pita kula, at least tukaona kitu ambacho kina nafuu. Mimi mwenyewe nimeipata kwa bahati wakati niko nafanya na pitia pitia vitu vyangu kwa ajili ya shule yangu ambayo nafanya online, na nikabahatika kupata ili andiko na nikaona ni andiko zuri ambalo linaweza likaleta manufaa kwako na likakuachia alama. Sasa andiko hili lilikuwa ni mahojiano, na sehemu kubwa ya maongezi haya itakuwa ni sehemu ya kunukuu kile ambacho kilikuwa kimesemwa, sio maneno yangu, nikiri kabisa. Source yake kubwa ni andiko ambalo nimetoa kwenye website ya ubalozi wa watu wa China nchini, na ni interview ambayo ilikuwa kati ya watu wawili. Kwa hiyo nitakuwa nakusomea maswali, alafu swali la Daniel alilokuwa akimuuliza balozi katika general yake na mtazamo wake, alafu nitakuwa kwa sehemu kubwa na kusomea majibu ambayo alikuwa anayatoa balozi wa China. Kama kuna maneno ambayo hayatakuwa sawa, pengine ni kutokana tu na translation ambayo imetumika, kwa sababu ya kwamba utofasiri wa lugha kati ya mtu na mtu unaweza ukatofautiana, lakini nikuhakikishie kwamba hii ni interview nzuri ambayo inakufundisha. Mtazamaji wa Jitambue Forum na msikilizaji wa makala hii, nikuweke wazi kwamba makala hii ilikuwa ndefu sana na hivyo itafanyika katika sehemu mbili, na leo hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Lakini kabla hatujaendelea, ni kuombe ufanye kitu kimoja tu ambacho kinaweza kawa kitatusaidia na sisi na kutupa nguvu katika kuendelea kufanya makala kama hizi ambazo ni za kuelimisha zaidi. Kwanza ni kuomba subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Jitambue Forums, lakini pia utakapoisikiliza interview ukaona kwamba inakufurahisha na ina mafunzo kwa vijana wenzetu ambao tunaamini kwamba ndio nguvu ya taifa na ndio nguvu kazi ya taifa, basi uweze kushare kadri unavyoweza na wahimize kuisikiliza, kwa sababu tuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza hapa kabisa kiundani kama Watanzania ambao tunapenda mabadiliko. Mazungumzo kati ya Bwana Daniel na aliyekuwa balozi wa China yalianza kama ifuatavyo. Swali la kwanza ambalo Daniel alimuuliza balozi ilikuwa ni kutaka kujua miujiza au mbinu au njia za kimkakati ambazo China ilitumia kuwaondoa watu wake zaidi ya 90% kwenye umaskini, na iwapo kulikuwa na jambo lolote ambalo Tanzania ingeweza kujifunza kutoka kwenye mbinu hizo.
Na hii ilikuwa ni nukuu ya majibu ambayo aliyajibu bwana balozi katika interview hii. Kwanza kabisa nataka kuweka wazi kuwa Tanzania ni taifa kubwa zaidi. Miaka 50 iliyopita tangu nchi ilipopata uhuru wake, imefanikiwa sana katika maeneo yote. Wakati wote tunapozungumzia juu ya faida za Tanzania, hakika tunajadili utulivu wa amani ya nchi hii ambayo hutegemea sana utamaduni na mila za Tanzania. Walakini, amani na utulivu huu wa nchi unahitaji kuendana na maendeleo ya uchumi ambayo ni msingi thabiti wa maisha ya Watanzania. Makamu wetu wa rais alipotembelea Tanzania mwaka huu alikutana na viongozi wa Tanzania na kujadili mambo mengi ya maendeleo na kufikia makubaliano kadhaa. Ziara hiyo iliwezesha utekelezaji wa miradi mingi kati ya nchi hizi mbili. Lakini hii ni sehemu moja tu ya mafanikio ya ziara ya makamu wa rais wetu. Kuna jambo moja muhimu zaidi ambalo linanifanya nikumbuke, na haya ni maoni yaliyotolewa na makamu wetu wa rais wakati alikuwa anaondoka Tanzania. Bahati moja mbaya haikufika kwa wananchi. Taarifa hii ilikuwa ni maoni ya jumla ya Tanzania. Makamu wangu wa rais aliniambia kuwa Tanzania inafurahia maendeleo bora kuliko nchi 54 za Afrika ambazo alikuwa amezitembelea tayari kwa wakati huo. Anaamini kuwa ndani ya miaka 20 ijayo Tanzania itafikia maendeleo ya uchumi ambayo China inafurahia leo. Ninaamini matamshi ya makamu wa rais wangu katika Tanzania ni jambo muhimu zaidi wakati wa ziara yake. Lakini matamshi haya hayakuwa yameripotiwa hapo awali na vyombo vya habari vya Tanzania kwa sababu yalikuwa ni mazungumzo ya faragha kati yangu na makamu wa rais wa China. Hivyo ninaamini kuna haja ya kuambia Watanzania hii kupitia vyombo vya habari. Hivyo ndivyo balozi wa China wa wakati huo Bwana Lu alijibu swali la kwanza la Bwana Sambai. Baadaye Bwana Sambai alimuuliza swali la pili ambalo lilikuwa linalenga kuimarisha majibu ya swali lake la kwanza. Bwana Sambai aliuliza iwapo kuna jambo ambalo China inaweza kufanya kuisaidia Tanzania kupunguza umaskini kwa watu wake. Na hapa balozi alimjibu kama ifuatavyo. Na nukuu, nadhani naweza kuzungumzia swala hili katika namna mbili. Moja ni kwamba yatupasa kuwapa uzoefu wetu wenye mafanikio makubwa kwa China katika kupunguza umaskini kwa marafiki zetu wa Tanzania. Lakini wakati huo huo tunahitaji kushirikiana katika somo kubwa tuliojifunza kutokana na matatizo au shida tulizopitia sisi wananchi wa China wakati wa mapambano ya kupunguza umaskini kwa watu wetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumewapatia marafiki zetu wa Tanzania njia za mkato za kushindana na umaskini bila kupitia shida na matatizo kama ilivyokuwa kwetu sisi na kuepuka makosa sawa na yale tuliyoyafanya. Kwa upande mwingine, tutafakari namna ambavyo serikali ya China inaweza kufanya kuisaidia serikali ya Tanzania moja kwa moja katika kupambana na kuondoa umaskini kwa watu wake. Kwetu ni kweli kwamba China ilipata uhuru wake mnamo mwaka 1949 ambapo ilikuwa ni takriban miaka 65 kwa wakati huo. Hapa ikumbukwe kwamba interview ilifanyika mwaka 2014. Balozi anasema hivi: ni kweli China ilipata uhuru wake mnamo mwaka 1949 ambapo ni takriban miaka 69, I mean miaka 65 mpaka sasa. Nikukumbushe tu hapa kitu. Interview ilifanyika mwaka 2014, kwa hiyo zingatia hilo, na mimi nanukuu yale maneno yaliyosemwa kwa wakati huo. Kwa hiyo balozi anaendelea kusema, ni kweli kwamba China ilipata uhuru wake mnamo mwaka 1949 ambapo ni takriban miaka 65 tu imepita toka kuondokana kabisa na mfumo wa kiutawala wa taratibu na sheria za kikoloni. Wakati China inapata uhuru mnamo mwaka 1949, ilikuwa moja ya nchi maskini zaidi ulimwenguni, ikiwa na wastani wa pato la taifa la dola za Kimarekani 27 tu, yani hii GDP. Kwa kulinganisha na India, pato lake lilikuwa juu zaidi la wastani wa dola za Kimarekani 57. Hii ilikuwa ni mara mbili ya pato la China kwa wakati ule. Hapa balozi anaendelea. Anachokimaanisha ni kwamba India, wakati China inapata uhuru mwaka 47, India ndo taifa ambalo lilikuwa linaongoza kwa uchumi duniani, kwa wastani wa ukuaji wa uchumi duniani kwa GDP ya 57.
Mara nyingi wengi watu tunasikia GDP ndio kiwango ambacho kinatumika kuvalue uchumi wa nchi. Balozi anaendelea kusema, lakini leo hii hakuna haja ya kutaka kulinganisha kati ya nchi hizi mbili. China sasa ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi duniani na zaidi ya 90% ya Wachina tayari wameondoka kwenye umaskini. Mwisho wa kunukuu. Hapa sasa nadhani unaelewa kwamba 90% kwa mujibu ule ambaye anafanya kwa wakati anazungumza ilikuwa ni mwaka 2014, 90% wa China tayari walikuwa wameshaondokana na umaskini. Na ametoa tathmini kwamba wakati China inapata uhuru ilikuwa maskini sana, na India ndio ilikuwa ina uchumi wa juu, na sasa hivi tayari China ndio inayoongoza kwa uchumi wake kukua duniani na ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi. Naendelea kunukuu majibu ya balozi. Anasema hivi, lakini tunakiri kwamba katika miaka 65 iliyopita njia ya mageuzi ya uchumi wa maendeleo ya China haikuwa rahisi. Kwa kweli ilikuwa mbaya sana. Katika kipindi hicho cha miaka 65 tulikigawa katika awamu mbili. Katika miaka ya kwanza, awamu ya kwanza ni ya miaka 30 ya kwanza. Hii tulikutana na makosa mengi. Lakini katika miaka 35 baadaye, yani awamu ya pili, China ilifanya vizuri katika maendeleo yake ya uchumi. Anachokimaanisha hapa balozi ni kwamba ukichukua miaka 49, ukichukua mwaka 1949 mpaka mwaka 2014, tayari China ilikuwa ina miaka 65 toka imepata uhuru. Kwa hiyo kufikia uchumi waliokuwa nao kwa muda huo, China ilipata shida sana katika ile miaka 30 ya kwanza. Ile ni miaka ambayo wao waliamua kujifunza, kukosea na kupata taabu sana. Lakini baada ya ile miaka 30 ya kwanza, miaka 35 kwenye ile miaka 65 mpaka kufika 2014 ni miaka ambayo China ilijikita katika kuimarisha uchumi wake na walifanya vizuri sana kufikisha uchumi wake pale ulipokuwa mpaka leo hii. Hata sasa hivi China bado inaendelea kufanya vizuri kwenye uchumi. Balozi anaendelea. Baada ya uhuru tulifurahia maendeleo, lakini hayakwenda kwa kasi hivyo kihivyo. Naendelea kunukuu. Lakini wakati wa awamu ya pili, yani miaka 35 ya hivi karibuni, maendeleo ya Wachina yamekuwa kwa kasi na sasa ni sisi ni namba moja ulimwenguni kwa ukuaji wa uchumi. Anaendelea kusema balozi kama nilivyoeleza hapo awali. Bila uzoefu wa makosa na somo tulilolipata katika awamu ya kwanza ya miaka 30 ya mapema, tusingeliweza kupata maendeleo katika awamu ya pili ya miaka 35 ya hivi karibuni. Balozi anaendelea. Ukweli ni kwamba hakuna nchi yoyote duniani ambayo imepita katika mapinduzi ya kiuchumi na kupata mafanikio makubwa katika maendeleo bila kupitia shida, mateso, manyanyaso katika kutafuta njia sahihi ya kufikia hayo mafanikio. Leo hii sisi China tunazingatia awamu ya hii ya pili ya miaka 35 ya hivi sasa ya maendeleo yetu na mafanikio katika kupunguza umaskini kwa watu wetu. Mafanikio yetu ya kupunguza umaskini yanategemea sana maendeleo ya jumla ya uchumi wetu, na ni uchumi shirikishi kimaendeleo kwa wananchi wote kama nchi. Si kama unamuelewa. Yaani anasema kwa sasa awamu ya pili ile ya miaka 35, kwa wakati ule Wachina walikuwa wanaendelea sana kufurahia maendeleo ya kiuchumi. Na wanachokifurahia zaidi ni kwamba wanapofurahia ule uchumi wao kwa zile yale makosa na mateso waliyopata kwenye ile miaka 35 ya kwanza, ni kwamba uchumi wao unaendelea kuwa shirikishi, na yani China inapoendelea basi inaendelea jumla na wananchi wake. Tuendelee kujifunza. Balozi anaendelea kusema, hili ni jambo ambalo tunaweza kushirikiana na Tanzania. Taifa linahitaji kuweka wazi ni nini kipaumbele chake cha kwanza kama nchi. Kwa kila kiongozi wa nchi yoyote duniani lazima akabiliane na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na mambo ya ndani ya nchi, masuala ya kidiplomasia, uchumi na siasa, lakini anapaswa kuainisha kwa uwazi ni maeneo gani ambayo ni muhimu zaidi kuyapa kipaumbele. Sijui kama hapa tumeelewa. Yaani balozi anachokisema ni kwamba wakati kiongozi yoyote wa nchi anapofanya mabadiliko Hiyo Tanzania inatuhusu sana. Wakati kiongozi yoyote wa nchi anapofanya mabadiliko, ni wazi kwamba anakutana na changamoto nyingi. Na hizi ni changamoto ambazo anakutana nazo kutoka kwa wananchi wake wenyewe, yani ndani ya nchi yake mwenyewe, kutoka kwa taasisi za kidiplomasia au mambo ya kidiplomasia, yani kwa maana ya kwamba kutoka kwa watu wa nje, kutoka kwa nchi nyingine, kutoka kwa mataifa mengine, hao ambao walikuwa wananufaika na nchi hiyo, kutokana na mambo kisiasa pia anapata upinzani sana. Lakini kitu ambacho kinaweza kaleta mafanikio makubwa ni pale yule kiongozi anapoweza kuainisha vipaumbele vyake na kuviweka wazi, kuviainisha kwa wananchi. Hii ni situation ambayo hata sasa tunaipitia, na situation ambayo rais wetu John Pombe Magufuli alikumbana nayo sana mwaka 2015, ile awamu yake ya kwanza kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2000 na mpaka sasa of course bado anaendelea kukutana nayo, lakini ilikuwa kubwa kwenye ile awamu yake ya kwanza ya uongozi ya kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Na hii sasa ndo kama unavyoona kwenye the reason ambayo nimeileta interview hii ni kwa sababu ya sehemu hii, ni kwa sababu ya huu ujumbe ambao haya majibu ambayo aliyatoa aliyekuwa balozi wa China, kwamba kimsingi tunapotaka kubadilisha nchi kuna mambo mengi sana ambayo tunapaswa kupambana nayo. Kuna mambo mengi sana ambayo kiongozi anayesimamia mabadiliko yale anakumbana nayo. Kuna upinzani mwingi, kuna challenge nyingi, kuna kukosolewa kwingi, lakini namna pekee ambayo inaweza ikaleta manufaa ni pale kiongozi yule anaposimama imara na kuainisha vile vipaumbele vyake ambavyo anaamini kwamba vitawapeleka wananchi wake mbele. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea na ambacho tulipitia tayari wenzetu walikuwa wanapitia, na ilikuwa ni lazima tupite katika wakati huu ili sisi baadaye nchi yetu iweze kufika kwenye uchumi mkubwa. Na matokeo yake ni kwamba tuliweza kupiga hatua kutoka kwenye nchi maskini tukaingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo kumbe hizi juhudi bado zinaendelea kuhitajika, na hii interview ikusaidie kutwist akili yako uone kwamba hiki ambacho kinafanyika na serikali ni muhimu sana tukakiunga mkono. Ni muhimu tukakiona ni kitu sahihi, kwa maana ya kwamba kinatuletea mapinduzi ya kiuchumi. Na popote pale, hata kwenye familia, ni kwamba unapopitia mapinduzi fulani, unapofanya mabadiliko fulani, lazima kuna hali ambayo watu wengine wataumia. Na haya maumivu ambayo tunayaumia sisi, sio sisi wenyewe. Mfano mzuri ni huu ambao tunaona kutoka kwenye majibu ya balozi, aliyekuwa balozi wa China wa wakati huo Bwana Liu, kwamba ndicho ilichokipitia China katika kufikia yale mafanikio ambayo tunaona leo mpaka wanajiita watu wenye uchumi imara. Sawa, tuendelee. Balozi anaendelea kusema, na nukuu, serikali ya watu wa China na watu wenyewe sote tunaamini ya kwamba maendeleo ya uchumi ndiyo kitu muhimu zaidi kwa sasa. Walakini jamii za kimataifa na nchi zingine nyingi zenyewe zinaibua mijadala ya China kuendeleza demokrasia na masuala ya uchaguzi badala ya maendeleo ya uchumi. Sikiliza hapa jambo muhimu. Balozi anaendelea kusema, lakini watu wa China na serikali yetu tunaamini ya kwamba ni kwa njia ya maendeleo ya uchumi tu na uboreshaji wa maisha ya watu wetu ndipo demokrasia yetu inaweza kuimarishwa na haki ya kuchagua inaweza kulindwa. Sijui kama unanielewa. Narudia na nukuu tena. Balozi anasema, walakini jamii ya kimataifa na nchi nyingine zenyewe zinaibua mijadala ya China kuendeleza demokrasia na masuala ya uchaguzi badala ya maendeleo ya uchumi. Lakini watu wa China na serikali yetu tunaamini ya kwamba ni kwa njia ya maendeleo ya uchumi tu na uboreshaji wa maisha ya watu wetu ndipo demokrasia yetu inaweza kuimarishwa na haki ya kuchagua inaweza kulindwa. Kuna kitu hapa cha kujifunza kwamba ili uweze kupata demokrasia safi, ili uweze kuwa na uhuru wa kuchagua, ni muhimu sana ukawekeza jitihada kama nchi kwenye kutatua changamoto za uchumi. Yaani ukishafanya mabadiliko ya kiuchumi, ukishapata maendeleo ya kiuchumi, hivi vitu vingine vinakuja tu.
Na hii inafanyika wakati ambao mnapita kwenye mabadiliko ili lengo lenu liweze kufikiwa. Na hapa ndo uone kwa namna moja ama nyingine kwamba hamna nchi nyingine ya nje ambayo ina benefit, ambayo inanufaika na resources za nchi nyingine, inayofurahishwa na mageuzi yanayofanyika na ile nchi iliyokuwa inanyonywa kwenda kwenye uchumi mkubwa, alafu ile nchi nyingine ambayo ilikuwa inanufaika ikatulia. Kwa hiyo mara nyingi itakutengenezea mazingira ya kukuonyesha kwamba unahitaji demokrasia zaidi na uhuru wa kuchagua kuliko maendeleo ya uchumi. Yaani itakuonyesha kwamba unahitaji demokrasia kujipindua kiuchumi, unahitaji uchaguzi safi kujipindua, kufanya maendeleo au kuleta mageuzi ya kiuchumi. Lakini kumbe kwa mujibu wa balozi anachokisema ni kwamba hivi vitu kama taifa mnapaswa kuchagua kati ya vitu hivi vitatu, kati ya demokrasia ambayo inaendana kabisa na uchaguzi na uchumi na maendeleo ya uchumi. Maendeleo ya uchumi ndio kitu kikubwa ambacho kinaondoa umaskini kwa watu. Sijui kama tunaelewana. Ni maendeleo ya uchumi ndiyo yanayobadilisha mfumo wa maisha ya watu. Kuwa makini kusikiliza sehemu inayofuata. Naendelea kunukuu majibu ya msingi ya balozi wa China kwa swali aliloulizwa na Bwana Daniel, mwandishi wa The Guardian, alivyokuwa anataka kujua kitu ambacho China inaweza ikaisaidia Tanzania ili kuondokana na kuondoa umaskini kwa watu wake. So balozi anaanza kwa kueleza historia ya wao, jinsi ambavyo walichukua maamuzi na changamoto walizokutana nazo katika kubadilisha uchumi wao. Kwanza ameanza kwa kufafanua, kwa kutoa historia ya jinsi walivyopata uhuru mwaka 1949 na jinsi walivyogawa awamu za miaka ile mpaka kufikia mwaka 2014. Kwamba ni miaka 69 ilikuwa imepita, lakini walichokifanya ni kwamba walitoa tathmini, waligawanya miaka ile katika awamu. Yani miaka 30 ya mwanzo baada ya uhuru, let's say mwaka 1949 toka wamepata uhuru mpaka mwaka 1979. Ile ilikuwa ni miaka ambayo China ilikutana na changamoto nyingi sana ya kujifunza. Na baada ya pale wakafunga milango kwa kusikiliza mambo ya nje, wakakubaliana wao kama nchi kwenye ile miaka ya 35 kuanzia mwaka 1979 mpaka sasa kunaendelea, lakini interview imefanyika mwaka 2014. China walifunga milango, wakakubali kwamba sasa wamefanya makosa kwenye miaka ya 30 ya mwanzo, na yale makosa na changamoto walizopitia zikawapika, wakafikia mahali wakakubali sasa kwamba wakachagua maendeleo ya uchumi over democracy, over uhuru wa nini, ambavyo vilikuwa vinajaribu kuchochewa na nchi zingine. Haya sio maneno yangu, ni maongezi ambayo alifanya balozi aliyekuwa balozi wa Tanzania kati ya mwaka 2012 mpaka mwaka 2017. Naendelea kunukuu majibu yake. Kimsingi, mara tu sera inayolenga maendeleo ya uchumi wa nchi inapoundwa, serikali katika nyanja tofauti lazima iwe thabiti sana katika kuitimiza. Kutokana na umuhimu wa sera hii, hata kama tulikutana na vikwazo, kuvutana kwa kutokubaliana au kuibuka kwa mizozo kutoka ndani ya China yenyewe au kimataifa, tunazo kanuni na sheria zilizo wazi katika kusimamia sera hii. Kwa maana kwamba hapa na mwisho wa kunukuu anaeleza kwamba watu wa China wanaamini katika maendeleo ya uchumi kuliko vitu vingine. Kwa wanachokifanya ni kwamba zinatengenezwa sera za maendeleo ya uchumi, na sera ile inapokuwa imetengenezwa, wao China kama China hawasikilizi mtu mwingine, pamoja na kwamba watakutana na changamoto na watakutana na vitu vingine vingi, watakutana na upinzani mkubwa hata kutoka ndani ya China yenyewe na jamii za nje, lakini wanazo kanuni ambazo zinasimamia zile sera ambazo wanakuwa wamezitengeneza, ambazo zina lengo la kuleta mapinduzi ya kiuchumi katika China. Kwa anaendelea kueleza jinsi ambavyo walipitia. Naendelea kunukuu. Balozi anaendelea kusema, Na kwa sisi wa China, kila kitu ambacho kitakuwa na faida kwa maendeleo ya uchumi tutakishikilia na kushirikiana. Lakini chochote kinachokusudia kudhuru au kuvuruga uchumi wetu hatukiruhusu kabisa. Unajua, tunapozungumzia mageuzi ya kiuchumi tunamaanisha tunahitaji kufanya mabadiliko muhimu kwa taasisi zetu, kanuni zetu, taratibu zetu na hata kwa kubadilisha baadhi ya sheria ambazo zina faida kwa maendeleo ya uchumi. Balozi anaendelea. Kwa upande mwingine, tunahitaji kuwa na kanuni nzuri, sera nzuri na sheria ambazo zina faida kwa maendeleo ya uchumi wetu. Hatutasikiliza ulimwengu wa nje pale unapoenda tofauti na sera ya maendeleo. Mwisho wa kunukuu. Balozi anasema, nadhani nirudie hapa ili uweze kupata pointi ya kwa nini balozi anasema hivi. Anasema, unajua, unapozungumzia mageuzi ya kiuchumi, tunamaanisha tunahitaji kufanya mabadiliko muhimu kwa taasisi zetu, kanuni zetu, taratibu zetu na hata kwa kubadilisha baadhi ya sheria ambazo zina faida kwa maendeleo ya uchumi wetu. Kwa upande mwingine, tunahitaji kuwa na kanuni nzuri, sera nzuri, sheria nzuri ambazo zina faida kwa maendeleo ya uchumi wetu. Hatutasikiliza ulimwengu wa nje pale unapoenda tofauti na sera ya maendeleo yetu. Kwa hiyo, ikiwa tunahitaji kufika malengo yetu na maendeleo ya uchumi wetu kwa moyo thabiti na kwa thabiti ya dhati, basi tunahitaji kufanya mabadiliko au kuboresha mifumo na taasisi zinazokwamisha juhudi zetu za maendeleo ya uchumi. Balozi hapa sasa, hapa ndo napata mantiki ya jibu lake la nini China inaweza kuisaidia Tanzania kuweza kubadilisha uchumi wake, yani kufikia maendeleo ya uchumi. Hii ilikuwa ni mwaka 2014. Na haya ni majibu ya aliyekuwa balozi kwa swali aliyokuwa katika interview ambayo alikuwa anafanya na Bwana Daniel Semberia aliyekuwa mwandishi wa The Guardian. Hii ni sehemu ya kwanza, inaishia hapa. Nikupe nafasi ya kuendelea kutafakari, mtazamaji wa Jitambue, interview hii. Unaweza kuendelea kureplay, yani ukarudia kureplay ili uweze kuelewa kwa makini ni nini ambacho balozi alisema halikuwa anamaanisha chenye msingi, au ni nini ambacho Tanzania tunaweza kujifunza kutoka kwenye wenzetu wa China ambao wamefanya mageuzi makubwa ya kiuchumi. Na ikumbukwe kwamba China ni nchi ambayo tuna uhusiano nao mzuri sana toka enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Uhusiano huu umeendelea kuimarishwa na umeimarishwa zaidi hata katika kipindi hiki cha Rais John Pombe Magufuli. Tumeona wamekuwa juzi kati ameongea kwenye simu na rais wa China, lakini pia tumeendelea kupata jumbe mbalimbali za China kwa nchi yetu. Lakini kimsingi kitu ambacho tunajifunza hapa kutoka kwenye hii interview na katika sehemu hii ya kwanza ni kwamba kuna hatua kubwa ambazo za kimabadiliko ambazo tunapaswa kufanya katika sisi wenyewe kama nchi, kama wananchi, ili tuweze kupata yale mabadiliko ya kiuchumi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, tutaandamwa na ukosolewaji mwingi, tutaandamwa na kuaminishwa vitu vingi, tutaandamwa na wengi ambao hawapendi kuona na wale wanufaika wa Tanzania ambao watatublind kutuonyesha kwamba hatuhitaji maendeleo ya kiuchumi zaidi kuliko demokrasia na vitu vingine. Tutaaminishwa kwamba demokrasia ndiyo maendeleo ya nchi. Lakini kutoka kwenye hii sehemu ya kwanza, kitu kikubwa ambacho tunajifunza ni kwamba sipingani kwa sababu ni maelezo haya, ni maelezo ambayo yametoka kwenye, ni maelezo ambayo tulikuwa tuna gain experience, ambayo yanatupa experience ni kwa namna gani China imeweza kuondoa umaskini kwa wananchi kwa zaidi ya 90%. Na sisi kama nchi ambayo tunaendelea, ambao tunafuata nyayo zao, nadhani kuna jambo ambalo tunapaswa kujifunza hapa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama tunataka kupata mabadiliko ya kiuchumi kama nchi, lazima tuchague maendeleo ya kiuchumi, lazima tuchague kufanya kazi za kiuchumi, lazima tuamini kwamba kwetu sisi priority iliyo ni kubwa zaidi ni uchumi na sio vinginevyo. Hivi vingine vina umuhimu wake na vina nafasi yake, lakini kufikia maendeleo ya uchumi wa juu tunapaswa tuchague kabisa thabiti kwamba kipi tunataka kukiendeleza.
Na hapa nitakuwekea kwenye link hapa chini kwenye description ili uweze kusoma. Ukiarudia vizuri unaweza kuelewa sasa sera ambazo Rais wetu John Pombe Magufuli alikuwa anatusisitiza kuzifanya katika mwaka wakati ule anaingia madarakani baada ya uchaguzi. Alikuwa anajaribu kutuhimiza kwamba uchaguzi ukiisha, kinachofuata ni kazi ili kubadilisha uchumi wetu. Na hili linadhihirika katika maelezo haya ya balozi. Sehemu hii ya kwanza inaishia hapa mpaka wakati mwingine nitakapokuletea sehemu ya pili. Ni kuomba uendelee kusubscribe, uendelee kushare interview hii kwa watu wengi, kwa sababu tunaamini kuna kitu ambacho wengi kama Watanzania tunaweza kujifunza na kinaweza kikatusaidia katika kudevelop. Nikwambie kabisa source ya interview hii ni interview ambayo ilifanyika kati ya mwandishi wa The Guardian Bwana Daniel Semberia na aliyekuwa balozi wa China nchini Tanzania kati ya mwaka 2012 na mwaka 2017 Bwana Lu Youqing. Naweza nikawa, unajua jina la China naweza nikawa silitamki vizuri, lakini at least ndivyo ninavyoliona kwa level yangu ambavyo nimefikia. Ukitaka kuisoma vizuri, unaweza ukaandika hata kwenye Google, inasema Will Tanzania merge with Chinese economic advancement in 20 years? Kwa ukiandika tu hivyo utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye hii interview, lakini pia tutakuwekea hapo chini link ili ukipress uweze kwenda kuisoma. Tunaamini kwamba ni interview ambayo inaweza ikafungua uelewa wako na ikakupa milango ya kupasivu maisha tofauti na kupasivu hali ilivyo sasa hivi tofauti. Na kama kuna kijana yoyote basi ambaye atakuwa anaisikiliza interview hii, itasaidia kumfungua na kuelewa vitu vinavyokwenda na kuelewa nafasi yake na wajibu wake katika taifa hili la Tanzania. Mpaka hapa nafika mwisho wa sehemu ya kwanza. Tukutane tena wakati mwingine katika sehemu ya pili ambayo itakuwa ni ya mwisho ya interview hii. Asante sana. Na mimi naitwa Pius Joseph Jitambue, na interview hii imekujia kwa hisani ya ubalozi wa watu wa China nchini Tanzania, lakini pia kwa hisani ya gazeti la The Guardian. Asanteni sana, tuendelee kujifunza, tuendelee kupambana, tuendelee kuchagua maendeleo ya kiuchumi zaidi ya shughuli zozote, tuendelee kuwa raia wema, tuendelee kufanya kazi, tuendelee kuzijali familia zetu, lakini zaidi tuendelee kuithamini Tanzania yetu. Mabadiliko yanakuhitaji wewe ambaye unaisikiliza interview hii. Asante sana, mpaka wakati mwingine, kuwa na wakati mzuri.